السماء مجده لا مثل لا زدنا الهنا يا إلهي والفدا، زدنا الهنا يا إلهي والفدا. عيدنا في المهدي صاحبي كي ترشد الله. الله بشر به صاحبي كي ترشد الله. يدو السماء مجده لا مثل له، مجده لا مثل له، زدنا الهنا يا إلهي. الله زدنا الهنا. الله أجل الدجى نوره عن قطرنا يا قوم لا تهجون ما بدا. أجل الدجى نوره عن قطرنا يا قوم لا تهجون ما بدا. فزنا به في القرى قاطبا، فزنا به في القرى قاطبا، فاستلزموه بخاية المدى، فاستلزموه بخاية المدى. قبلا الله الله قبلا عيدنا. الله يدو السماء زدنا الهنا يا إلهي. الله يا الله قارب لنا خير دواء ما في دنا واحمنا من العدا. يا الله قارب لنا خير دواء ما في دنا واحمنا من العدا. صلوا على أي مرابينا صلوا أي مرابينا هذا تقي النقي المقتدى، هذا التقي النقي المقتدى. الله بشربه، الله الله بشر به صاحبي. الله يدو سما مجده، يدو سما مجده. الله زدنا الهنا يا إلهي والفدا، زدنا الهنا. الله قد عمنا نفعه يا ربنا، زد عمره واهدنا سبل الهدى. قد عمنا نفعه يا ربنا زد عمره واهدنا سبل الهدى. كم زينا في القرى وأنقذ، كم زينا في القرى وأنقذ بعلمه طالبا من الردى، بعلمه طالبا من الردى. الله بشر به الله عيدنا في المهد أبشر به صاحبي. الله يدو سما مجده لا مثل لا، يدو سما مجده. الله زدنا الهنا يا إلهي والفي الله. الله ثم صلاة مع سلام مدا على المصطفى من أرشد، ثم صلاة مع سلام مدا على المصطفى من أرشد، وآله الأتقياء من جاهدوا، وآله الأتقياء من جاهدوا كفار ما صحبه أولي اعتداء، كفار ما صحبه أولي اعتداء. عيدنا في المهد أبشر به صاحبي كي ترشدا. أبشر به صاحبي كي الله يدو سما مجده، الله يدو سما مجده. زدنا الهنا الله زدنا الهنا يا إلهي والفداء.
Kila mmoja achukue nafasi yake na akae kwa utulivu, kwa sababu hivi sasa umefika ule muda wa tukio muhimu kabisa. Miongoni mwa mambo ya shughuli hii ni tukio ambalo hivi sasa linafuatia, nalo sio jingine la upandishwaji wa bendera. Kwanza tuombe radhi kwamba tungependa na tulipenda sana kila mmoja awe mwenye kusogelea pale na kusimama kwa ajili ya kushuhudia ile bendera inapandishwa pale, lakini nafasi yetu ni ndogo, na ijapokuwa nafasi kubwa, tukifanya hivyo kwamba kila mmoja aende, itakuwa fujo kama si zogo. Kwa hiyo wale ambao watatajwa, basi wote turidhie kwamba ni wawakilishi wetu, wametuwakilisha sisi sote, tulikuwa tunastahili kusimama pale kwa ajili ya kulishuhudia hilo. Kwa hiyo wale ambao hawatatajwa wawe radhi. Tungependa kwamba wazee wetu wote, mashehe wetu kutoka sehemu mbalimbali na wageni wetu wote wasimame pale, lakini hilo halitawezekana, bali tutawataja baadhi ya wageni wetu na mashehe wetu na wazee wetu wasimame pale kwa ajili ya kuenda kuwaunga mkono mashehe wetu, kwanza mudiri wa Madarasa Shamsia pamoja na mzee wetu Mudiri na mlezi wa Mahadu Nuri Sunnatul Islamia. Kwa hiyo kabla sijataja wazee, ningemsimamisha Ustaz Abdallah pamoja naye mwalimu wangu huyo Ustaz Zain ibn Sheikh Abdallah, wao wasimame waende pale wakaweke mazingira sawa, ili wazee wakifika ukuta tayari mazingira yameshoka vizuri. Kwa hiyo niwaombe Ustaz Abdallah, kaka yangu huyu, watangulie wakaweka mazingira vizuri. Itapokuwa bendera inapandishwa, kuna kaswida itakuwa inaimbwa ikiwa inahanikiza katika hilo, lakini hilo lisisababishe fujo na zogo. Tuitikia kaswida kwa utulivu mkubwa, kwa khushui pamoja na kuchunga nidhamu. Kwa hivi sasa ningemsimamisha mzee wangu, mzee wetu, jirani yetu, kwa sababu yeye ni jirani, awakaribishe wote, lakini pia yeye jirani chukua nafasi pia kumkaribisha shekhe wetu wa kata, ili shekhe wetu wa kata naye aweze kuwakaribisha wageni wote. Kwa hiyo nimsimamishe mzee wetu, mzee Kesi, yeye jirani yetu wa maeneo haya, yeye asimame, iwe ni kwa sababu ya kumkaribisha pia kumsimamisha shekhe wetu wa kata, Shekhe Shame Kombo, naye pia asimame hapo, ule kwa ajili ya ujirani, huyu kwa ajili ya shekhe wetu wa kata, awakaribishe watakaosimama hapo, wageni wetu wote, mashehe mbalimbali. Kwa hiyo hivi sasa namkaribisha mzee wetu mzee Ali kutoka Bunjubi kule, naye asimame hapo. Nimkaribishe mzee wetu, nimuombe sana pamoja na utu uzima, simame mzee wetu mzee Sento kwa hiyo kutoka Mafisa kule. Pia nimuombe shekhe wetu na mzee wetu Shekhe Salim Omar kutoka Gombero, simame pale. Pia tumuombe pia mzee wetu Shekhe Mberwa huyu Omari, tangulie. Msomesha pia mzee wetu Shekhe Juma Lusingo, Shekhe Juma Lusingo kutoka Mafisa, ameungana na Shekhe, ameambatana na Shekhe Wakata. Lakini mkaribishe pia Shekhe Omar kutoka katika kata ya Mbweni. Lakini Shekhe Omar huyu amefuatana na Shekhe Yusuf. Hawa wote watangulie pale. Pia tunaomba Shekhe Muhammad Kasim huku kutoka Mlongia Dodoma kule Chemba. Shekhe Muhammad Kasim. Tunamkaribisha mzee Mwinyi Hamisi kutoka Maziwa Gairo. Mzee Mwinyi Hamisi kutoka Maziwa Gairo. Na atatukamilishia hivi sasa, kama nilivyotangulia kusema kwamba ile nafasi ni ndogo, haitoshelezi. Kwa hivi sasa ni wakati wa kumuomba na kuwaomba mashehe wetu, kwanza mlezi wetu Shekhe Yusuf bin Hussein pamoja naye mwenyeji wake Sheikh mudiri wa Madarasa Shamsia. Ni vigumu sana kutaja jina lake hasa kwa hali zetu sisi, lakini tulazimika kutaja mzee wetu Shekhe Muhammad Khatibu Kigoda, wao waende pale tena wakafanikisha hilo jambo. Lakini itakapokuwa inapandishwa ile bendera, kuna kasida itakuwa inaimbwa, sisi tuitikie kwa khushui. Nirudie tena kuwaomba wazee ambao hawakupata nafasi ile watuwe radhi, kama unavyoona haitoshelezi.
Suleiman, shike bwana au shike nani? Pamoja na kwamba ni mstaafu lakini ungesogea karibu kwa ajili ya usalama. Askari hata akistaafu bado anakuwa nafasi yake ipo vile vile. Kwa ajili ya usalama usogee.
Idumu Mahadi Nuri kwa karne na dahari. Idumu Mahadi Nuri kwa karne na dahari. Oh, kwa karne na dahari. Ah. Heri, twakuomba ya kahari tuzidishie kheri. Allah idumu Mahadi Nuri kwa karne na dahari. Oh, kwa karne na dahari. Tuepushe ghururi za duniani na shari. Tuepushe ghururi za duniani na shari. Izidi yetu fahari na mambo yawe mazuri. Izidi yetu fahari na mambo yawe mazuri. Na mambo yawe mazuri. Ah, Allah, twakuomba ya kahari tuzidishie kheri. Allah idumu Mahadi Nuri kwa karne na dahari. Kizidishie uturi chuo chetu mashuhuri. Kizidishie uturi chuo chetu mashuhuri. Na baya lenye kujiri lizuie jabari. Na baya lenye kujiri lizuie jabari. Lizuie jabari. Ah, ya kheri, twakuomba ya kahari tuzidishie kheri. Allah idumu Mahadi Nuri kwa karne na dahari. Ilahi wengi wa kheri yazidishe kwa uzuri. Ilahi mwingi wa kheri yazidishe kwa uzuri. Matunda yawe kathiri ya elimu ilo nzuri. Matunda yawe kathiri ya elimu ilo nzuri. Ya elimu ilo nzuri. Ah, Allah, kuomba ya kahari tuzidishie kheri. Allah tenore kwa karine na dahare. Adenore kwa karine na dahare. Kwa karine. Shekhe tumjaze kheri, awe mwingi kusubiri. Shekhe wetu mjaze kheri, awe mwingi kusubiri. Apiganie kwa ari haki zipate dhihiri. Apiganie kwa ari haki zipate dhihiri.
haki zipate dhihiri. Allah twakuomba ya kari, Allah idumu madinuri kwa karne na dahari, tujaza ujasiri na mengineyo mazuri, katujaza ujasiri na mengineyo mazuri, twajua yalo mazuri ya sari ila dhihiri, twajua yalo mazuri ya siri na ya dhahiri, ya siri na ya dhahiri. Allah kumba ya kari, Allah idumu madinuri, Allah rehema zako kahari na amani ya satari, rehema zako kahari na amani ya satari, zimshukie Bashiri mtume mwenye fahari, zimshukie Bashiri mtume mwenye fahari, mtume mwenye fahari. Takuomba ya kahari tuzidishie Allah idumu madinuri kwa karine na dahari, idumu madinuri kwa karine na dahari. Na hali zake kathiri na sahaba wenye nuri, na hali zake kathiri na sahaba wenye nuri, na kula mja mzuri wania na ushauri, na kula mja mzuri wania na ushauri, wania na ushauri. Shea kheri twakuomba ya kahari tuzidishie kheri, edomu madinuri kwa karine na dahari, edomu madinuri kwa karine na dahari, kwa karine na dahari.
عطفة يا جيرة العالم يا ويل الجود والكرم، نحن جيران بذا العرب حرم الإحسان والحسن، آيات القرآن عنو فتئد فينا خلواني. نعرف البطء وتعرفنا والصفا والبيت يالفنا ولنا المعلى وخائف منا فاعلم أن هذا وكن وكن ولنا خير الأنام أبو وعلي المرتضى حسبه وإلى سبطين ننتسب نسبا ما فيه من نقل. كم إمام بعده خلفوا منه سادات بذا عرفوا، وبهذا الوصف قد وصفوا من قديم الدار وزمنه. مثل زين العابدين علي وابن الباكر خير ولي والإمام الصادق الحفل وعلي ذي العلا اليقين.
Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa رب حسنا بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعاذاتهم. رب فانفعنا ببركتهم وأمتنا في حرمتهم. ومعافاته من الألقم. رب فانفعنا ببركتهم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani shughuli yetu inaenda mwishoni. Kilichobaki ni matangazo mafupi kwa ajili ya kuelezea ratiba zitakazofuatia baada ya shughuli hii. Lakini kabla hatujaeleza ratiba, niombe radhi hususan wazee wetu kwamba nipata angalau dakika moja au dakika mbili kwa ajili ya kupunguza kuwataja baadhi ya wageni wetu ambao wamehudhuria katika hadhara hii. Kwanza kabisa tufahamu na tutambue tunaye Sheikh Kasim Kombo. Huyu ni mwenyeji hapa hapa Bunju, lakini tuko naye katika shughuli hii, hatukumtaja mwanzo. Pia tunaye Sheikh Hamis kutoka Singida. Katika orodha mwanzo alikuwepo, lakini sina kumbukumbu kwamba nilimtaja. Sasa kwa vile sina kumbukumbu kwamba nilimtaja, basi nimeona nimtaje hivi sasa, lakini alikuwemo, na kama nilimtaja basi itakuwa nimepatia. Pia tunaye Sheikh Idi Yusuf kutoka Singida, tutambue uwepo wake. Sheikh Idi Dinya, Sheikh Mgoya, hao wote kutoka Kibirashi. Sheikh Saidi Matebe, nimeng'azagaza, nimeangalia huku na kule, rafiki yangu sana kisikumuona, sio amekaa wapi, lakini naambiwa yupo. Ala, huyu cheo chake ni mhamasishaji wa Mahadi Nuri Sunnatul Islamia. Kwa hiyo nimeng'azangaza sikuona amekaa wapi, lakini naambiwa yupo. Kwa hivi sasa nimemuona Sheikh Saidi Matebe, pamoja naye Sheikh Hussein Sahal. Pia tutambue uwepo wa Sheikh Mnyamisi pamoja na msafara wake ambaye amefuatana nao. Tumeshindwa kuwapata majina yao wengine, lakini wamefuatana na wazee na mashehe kama watatu wanne hivi. Kwa hiyo tutambue uwepo wao. Vile vile tutambue uwepo wa Sheikh Saidi Msenga kutoka Kibaigwa. Kutoka Kibaigwa pia tutambue uwepo wa Sheikh Salim Mbaruku. Pia tutambue uwepo wa Sheikh Muhina Mdumbe, huyu shekhe mkubwa sana, lakini wakati ule hatukumtaja, tunaona tumtaje hivi sasa, tuwe radhi Wewe alistahili kabisa kutaja ule mwanzo, na tuwe radhi sana. Pia tutambue uwepo wa Sheikh Shaban Muhammad na wengine ambao tutaendelea kuwataja baadaye, kwa sababu wazee waliohudhuria na wageni wetu ni wengi, lakini muda pia nao hautoshelezi. Lakini nisimsahau huyu, lazima nimtaje hivi sasa, Sheikh Rashid Shaban kutoka Sunya, Sheikh Mwalimu Hamza kutoka Sunya pia, na Sheikh Salim Meja. Hawa wote wanatoka kule Sunya, na wengine tutaendelea kuwataja kila kadri muda na shughuli zetu zitakavyoendelea. Nadhani kwa sasa niishie hapo, hatujui, lakini kuna watu wako huko nje wanatamani kuja Tanzania, na ile inatokana na amani ambayo sisi wenyewe kwanza tunaanza kuilinda. Kwa hiyo katika shughuli zetu hizi tuilinde sana amani, tulinganie. Na moja njia ya kulinda amani ni kusameheana. Mtu akikosea akikuomba msamaha, basi umsamehe, na wewe unayeomba msamaha basi uwe tayari kusamehe, ili shughuli zetu hizi kama tulivyozianza ziende mpaka kufika mwisho bila tatizo lolote, bila jambo lolote ambalo litasababisha uvunjifu wa amani. Baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya mwisho, kila mmoja ahudhurishe nia zake na matatizo yake na nini, kila kitu, ili Mwenyezi Mungu alete kabuli katika jambo letu hili zima, na kila mmoja tunajua na matatizo yake inshallah. Kwa hiyo alete nia, alete nia, alete nia inshallah.
الفاتحة.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه المبين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. سهل أمورنا مع راحة قلوبنا أبداننا والعافية والسلامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نحن في قبضتك حيثما كنا، فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا. يا عظيم يرجى الكل عظيم، يا عظيم يرجى الكل عظيم، يا عظيم يرجى الكل عظيم. كل أمر عظيم قد أحاط بنا يزول بحقك يا عظيم يا عظيم يا عظيم. يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصل وسلم على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.
Wameongoka watu wa elimu wayonufaika, ewe Muislamu. Wameongoka watu wa elimu wayonufaika, ewe Muislamu, upate baraka na mema